Tunakwenda kutazama wujuduhu, kupatikana kwake alkhabaru lmutawatir. Kunapatikanaje? Yujadu adadu la ba'sa bihi min alahadithi almutawatirati minha hadithu lhaud, inapatikana idadi isiyo na mashaka kabisa bihi katika hadithi zenye daraja au zenye sifa ya kuwa hadithi almutawatir, na nyingine nyingi tu ambazo zipo katika hukum au katika daraja ya almutawatir. Lakini kama tutatazama vizuri na tukatafiti kwa umakini kabisa katika idadi ya ahadithi ambazo ni al-ahadi zimepokelewa na mtu mmoja mmoja, sawa. Kwa hiyo kupatikana kwake hizi hadithi ni chache ukilinganisha na hadithi za al-ahad, kwa sababu hadithi za kupokewa na mtu mmoja mmoja ni nyingi zaidi kuliko zile za kupokewa na timu ya watu katika hali ya aina moja au nyingine. Kitabu tunachosomesha ni hiki Taisir Mustalah Alhadith kilichoandikwa na Dr. Mahmudu At-Tahani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa watu wanafadhili mamisi wanatembea uchi wamevaa vichupi, ikiwa watu wanafadhili mchezo wa ngumi na masumbwi kwa mapesa mengi, ikiwa watu wanafadhili mipira tena kwa mapesa mengi kabisa, na mambo mengine mengi machafu machafu na ya hovyo na yasiyofaa, vipi kwa wewe ambaye utatufadhili sisi katika kuendesha darsa za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, katika kuendesha taalumati za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, wewe utakuwa unachuma kila mahala, kila siku, kila dakika, kila sekunde biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Najua wapo watu wenye mioyo wanaoguswa na hili, wapo na wanaofanya hili insha Allah, sisi tunajua wapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na wala hawageuki nyuma katika kuyafanya mazuri, kwa kuwa wanajua kabisa haya mazuri ni ya kwetu wenyewe, tutakwenda kukutana nayo akhira biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunahitaji laptop, bado tunahitaji tena, mahitaji yetu tunahitaji laptop zenye uwezo mkubwa, lakini tunahitaji desktop, tunahitaji mataa, tunahitaji maiki za aina mbalimbali za wireless na zile za waya kwa kawaida, lakini kadhalika tunahitaji vile vile stendi za kamera, tunahitaji kamera zenyewe za aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala, lakini kadhalika na kila kile ambacho ndugu yangu unajua hiki kikiwepo studio, basi studio itakuwa ya kisasa zaidi. Hivyo ewe ndugu yangu, mahala popote ulipo wewe, ikiwa ndiyo chanzo cha kumfikishia ujumbe huu mtu ambaye unaamini ana uwezo wa kuweza kuyafanya makubwa biidhnillah, nawe utakuwa ni mmoja katika wale ambao bila shaka wala wasiwasi, nawe utaingizwa katika orodha ya waliofanya yaliyo mazuri biidhnillah. Tunahitaji biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu vyombo vyetu vimechakaa sasa, ni muda mrefu vimekuwa vikitumika, kwa hiyo vimechakaa, tunahitaji kupata vingine biidhnillah, majambo yaende vizuri. Kwa wale ndugu zangu ambao wanasema nacho kidogo na mimi nafsi yangu imeguswa katika hili, nataka basi angalau nitoe kidogo, namba zetu ni hizo hapo. Wewe unaweza ukatuma sadaka yako hapo insha Allah, na tukaipokea tukanunua vifaa, na wewe kila linapoingia darsa watu wakanufaika nalo, nawe Mwenyezi Mungu akakuandikia ni katika waliojulisha watu katika kuijua na kuielekea kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi, kheri ndiyo hii, tuikimbilie. Allah atujalie kila la kheri, na tunaandaa dua maalum kwa yoyote yule ambaye atakayetunga mkono. Tutakuwa na dua maalum kwa ajili yake biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Lakini leo tunaendelea katika darsa yetu katika ilmu ya mustalah.
Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tunaendelea katika darsa yetu na hasa katika fani ya mustalah alhadith, na leo tunaendelea katika almabhathu alawalu, kwa maana tafiti ya mwanzo kabisa, na hii tukiendelea kutazama alkhabaru almutawatiru, kwa maana habari zilizoelezewa na makundi ya watu wengi kabisa kwa sanadi zake. Kwa hali ya namna hii, leo tutakwenda kutazama ujuduhu, kupatikana kwa khabaru almutawatir. Darsa iliyopita tulitazama aqsamul mutawatiri, kwa maana migawanyo ya habari inapokuwa mutawatir. Tukaona kuna almutawatiru lafudhiyu, tukaona kuna alkhabaru almutawatiru almanawiyu, tukaona katika hali ya namna hiyo. Lakini leo biidhnillah tunakwenda kutazama wujuduhu, kupatikana kwake alkhabaru almutawatir. Kunapatikanaje? Wataalamu wa ilmu ya mustalah wao wanasema yujadu adadu la ba'sa bihi min alahadithi almutawatirati minha hadithu alhawd. Wanasema wataalamu wa ilmu ya mustalah, yujadu adadun, inapatikana idadi ambayo la ba'sa, isiyo na mashaka kabisa, bihi, katika idadi hiyo, minal ahadithi almutawatira, katika hadithi za zenye daraja au zenye sifa ya kuwa hadithi almutawatir, zinapatikana katika idadi nyingi kabisa. Miongoni mwake minha hadithu lhaud, miongoni mwake zile hadithi zinaongelea habari ya haud, kwa maana birika ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ya kwamba watu watakunywa katika birika la Bwana Mtume Muhammad, hasa kwa wale ambao watakaokwenda peponi. Allah tujalie nasi tukanywe katika haudhi Nabii Muhammadin sallallahu alayhi. Hii ni katika hadithul mutawatir, ni katika hadithul mutawatir, na tutakuja kuzipanga hapa katika darsa letu lijalo, tuone kaifa tatawatarati hadhihi alahadith, yani hizi hadithi zimekuwaje mutawatir biidhnillah. Tusemeni insha Allah.
Insha Allah.
Kwa hiyo hadithul haud wa hadithu lmashi ala lkhuffain, na hadithi ya kupakaa juu ya hofu mbili. Hofu ni viatu, mtu anavaa vile viatu, lakini viatu vinakuwa na sifa maalum, vina ngozi nyembamba sana, lakini viatu vile sasa mtu anaweza kusali navyo lakini wakati unapochukua udhu una mashi ala alkhuffain, unapaka juu ya zile hofu. Sasa hizi hadithi za masu ala alkhuffain, hapa kuna watu wanashangaa, wanachanganya vitu. Alkhuffain, mtu anafanya viatu, hofu na viatu ni vitu viwili tofauti. Hofu yani ni sawa na soksi namna zilivyo, na viatu ni tofauti kabisa namna ilivyo. Tunakwenda sawa hapo? Almasu ala alkhuffain, tunakwenda sawa? Kwa hiyo masi ala alkhuffain, hizi ni hadithi ambazo zipo katika grupu la hadithul mutawatir, Ni hadithu almutawatir. Tutakuja kuzipanga hapa pia, mtakuja kuziona kaifa tatawatarat hadhihi alahadith, hadithi hizi zimepataje hukumu ya kuwa mutawatir biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa hapo? Lakini kadhalika wa hadithu raf'i lyadaini fi salah, lakini na hadithi ya kunyanyua mikono wakati wa sala. Usalli fardha salati subhi rak'ataini lillahi ta'ala. Allah, kunyanyua nini? Mikono wakati wa sala. Hizi nazo ni hadithu almutawatir, tutakuja kuziona biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kaifa tatawatarat hadhihi alahadith. Tutazipanga hapa, mtaziona kwa nini zimepewa hukumu ya kuwa ni hadithu almutawatir biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini wa hadithu, na hadithi ambayo inasema nadhara Allahu mraa, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aung'arishe uso wa mtu samia minna, aliyesikia kutoka kwetu, kwa maana alisikia maneno kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad na yeye akayafikisha vile alivyoyasikia kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume anasema Mungu amtie nuru mtu wa namna hiyo. Sawa, hii ni hadithu mutawatir. Sawa, tutaipanga hapa, tutajua ni vipi imepata daraja ya kuwa ni hadithu almutawatir biidhnillah. Semeni la ilaha illallah.
La ilaha illa Allah.
Wa ghairuha kathirun, na nyingine nyingi tu ambazo zipo katika hukum au katika daraja ya almutawatir. Lakin lau nadharna ila adadi ahadithi alahadi, lakini kama tutatazama vizuri na tukatafiti kwa umakini kabisa katika idadi ya ahadithi ambazo ni al-ahadi zimepokelewa na mtu mmoja mmoja, sawa, la wajadna, tutakuta kabisa anna al-ahadith almutawatirata, ya kwamba hadithi mutawatir qalilatun jidda, ni chache sana binisbati ilaiha, kutokana na mnasaba wa zile sharti zake zinazoifanya hadithu mutawatir iwe mutawatir biidhnillah. Tumeona kuna masharti manne. Sharti ya kwanza tukasema ili hadithi iwe mutawatir lazima kwanza iwe imepokelewa na watu wengi, sawa, adadun kathiru, iwe imepokelewa na idadi kubwa, sawa. Lakini sharti la pili kwamba iwe hiyo idadi isibakie labda katika sehemu moja tu, iwe imekwenda katika zile tabaka zote za sanadi, tabaka zote ziwe zimepokea kwa wingi hadithi hiyo, ima iwe imepokelewa kwa maneno yake na maana, ima iwe imepokelewa kwa maana tu bila matamko yake. Katika mazingira kama haya inakuwa ni hadithu almutawatir. Sharti la tatu tukaona kwamba hadithi iwe wale waliopokea katika mazingira yao iwe kuna, yani panashindikana kutuhumu uongo, kwa sababu wote wamepokea kwa namna moja, lakini ukiwatazama zama zao ni tofauti, ukiwatazama miji yao ni tofauti, madhhabi yao ni tofauti. Panapata ugumu kusema hawa wote walikubaliana kuunda ili jambo. Kunakuwa ni ngumu kusema kwamba hawa wote walikubaliana kuunda hii hadithi wakaisema imetoka kwa Mtume. Haiwezekani, kwa sababu kwa hali ya namna hiyo itakuwa kweli wamepokea kutoka kwa nani? Kwa Bwana Mtume Muhammad kupitia katika zile sanadi zake. Semeni la ilaha illallah.
La ilaha illa Allah.
Lakini sharti la nne, kwa maana liwe ni hisi. Hisi maana yake iwe ni hadithi inakwenda sambamba na zile hisia tano za mwanadamu, khawas tano za mwanadamu. Mtu aseme nimesikia mwenyewe, maana kama umesikia huwezi kuanza kupata sikia kweli sikusikia. Ushasikia ndio umesikia hivyo. Kuona au wewe umeona, ukiona wewe hivi nimeona kweli sikuona, umeona ndo maana yake. Lakini kadhalika vile vile ukionja ladha utakayosikia ndio ushaijua hiyo, sawa. Vile vile ukigusa ulichokigusa ndio utajua hivyo hivyo. Si kama yule sahaba wa Bwana Mtume Muhammad Abu Dujana, yeye anasema alikuwa amejilaza nyumbani kwake, mara akaona weusi umetanda katika sehemu ya ukuta wa nyumba yake, akaenda kugusa pale katika ule ukuta wa nyumba yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alipogusa, anasema akahisi kama vile kile kidubwasha kilichokaa pale ngozi yake ni kama unavyoona tunda la fenesi namna lilivyo, manake na mapere mapere hivi.
Basi anasema farama fi wajhi mithla sharari nar, likatema katika uso wangu mfano wa cheche za moto. Sawa, lile dubwasha katika mazingira kama haya. Kwa hiyo nini, ukigusa utajua. Ndio maana alipogusa akajua hii ngozi mbona kama fenesi vile na mfano wa haya. Kwa hiyo zile hisia tano: kugusa, kuonja, kunusa, kuona na kusikia. Sawa, vitu vya namna hiyo lazima iwe katika mazingira kama hayo, na sharti zingine zikikamilika ndio inakuwa hadithul mutawatir. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo kupatikana kwake hizi hadithi ni chache ukilinganisha na hadithi za al-ahad, kwa sababu hadithi za kupokewa na mtu mmoja mmoja ni nyingi zaidi kuliko zile za kupokewa na timu ya watu katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo tunasoma hizi taratibu ili watu waweze kuzifahamu kwa ufasaha, ili biidhnillah subhanahu wa ta'ala tuwe tunajua kabisa ya kwamba fani ya mustalah ni fani ambayo inayotueleza katika mambo yafuatayo. Moja, inatufafanulia katika majambo ya kujua hadithi za Bwana Mtume Muhammad, ipi sahihi, ipi dhaifu, mutawatir inatumika mahala gani, sawa. Lakini kadhalika al-ahadi inatumika mahala gani. Fani zingine ndo zinaanza kutambua hii inakaa hapa, hii inakaa pale, hii inakaa pale. Ndivyo jinsi ilivyo. Utashangaa majitu yanachukua fani hii wanaingiza katika sheria na kutolea hukumu. Unashangaa kabisa imekupataje hii hadhi ya kutolea hukumu katika mazingira kama haya. Hukumu ni elimu ya sheria. Kwa hiyo hii inachofanya inachukua vifungu vile vya hadithi kwamba hii ni sahihi. Sasa sheria inasemaje, hiyo hadithi ikae wapi? Ndio mahala jinsi yalivyo. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na mambo yaweze kwenda vizuri. Ndugu zangu, kitabu tunachosomesha ni hiki Taisir Mustalah Alhadith kilichoandikwa na Dr. Mahmudu At-Tahani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nyinyi wazee wa PDF, ingieni kwenye PDF zenu mtapata hiki kitabu insha Allah, au nendeni madukani, vinapatikana kwa wingi insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, haya tunayafanya ikiwa tunapata thawabu. Mola wetu tunakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanaoguswa na hili wapo na wala hawageuki nyuma katika kuyafanya mazuri, kwa kuwa wanajua kabisa haya mazuri ni ya kwetu wenyewe, tutakwenda kukutana nayo akhira biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunahitaji laptop, bado tunahitaji tena mahitaji yetu, tunahitaji laptop zenye uwezo mkubwa, lakini tunahitaji desktop, tunahitaji mataa, tunahitaji maiki za aina mbalimbali za wireless na zile za waya kwa kawaida, lakini kadhalika tunahitaji vile vile stendi za kamera, tunahitaji kamera zenyewe za aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Vipi kwa wewe ambaye utatufadhili sisi katika kuendesha darsa za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, katika kuendesha taalumati za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, wewe utakuwa unachuma kila mahala, kila siku, kila dakika, kila sekunde biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ewe ndugu yangu, mahala popote ulipo wewe, ikiwa ndiyo chanzo cha kumfikishia ujumbe huu mtu ambaye unaamini ana uwezo wa kuweza kuyafanya makubwa biidhnillah, nawe utakuwa ni mmoja katika wale ambao bila shaka wala wasiwasi, nawe utaingizwa katika orodha ya waliofanya yaliyo mazuri biidhnillah. Kwa wale ndugu zangu ambao wanasema nacho kidogo na mimi nafsi yangu imeguswa katika hili, nataka basi angalau nitoe kidogo, namba zetu ni hizo hapo. Wewe unaweza ukatuma sadaka yako hapo insha Allah, na tukaipokea tukanunua vifaa, na wewe kila linapoingia darsa watu wakanufaika nalo, nawe Mwenyezi Mungu akakuandikia ni katika waliojulisha watu katika kuijua na kuielekea kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi, kheri ndiyo hii, tuikimbilie. Allah atujalie kila la kheri, na tunaandaa dua maalum kwa yoyote yule ambaye atakayetunga mkono. Tutakuwa na dua maalum kwa ajili yake biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.